Naomba nitumie fursa hii kuwakumbusha wananchi wote wa wilaya ya Ngorongoro, jimbo la Ngorongoro, kwamba tarehe 28 Jumatano ijayo ni siku ya uchaguzi. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi kupiga kura kwa ajili ya kuwachagua viongozi, kwa sababu huu ndio wakati wa kuchagua viongozi ambao wataliongoza taifa, wataongoza wilaya na kata zetu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wote kujitokeza kwa wingi kupiga kura siku hiyo ya tarehe 28.
Ndio.
Sasa mwananchi ajitokeze apige kura, na baada ya zoezi la kupiga kura kila mtu anarudi nyumbani akisubiri Tume ya Taifa ya Uchaguzi itangaze matokeo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wajibu wa mwananchi ni kupiga kura na kwenda kusubiri matokeo nyumbani.
Ndio.
Sasa hiyo ni kuhusu uchaguzi. Na linaloambatana na hilo, kwa kuwa tarehe 28 baadhi ya maeneo katika wilaya hii yatakuwa ni siku ya mnada.
Mhm.
Nitumie nafasi hii kuwatangazia wananchi wote wa wilaya ya Ngorongoro kwamba tarehe 28 hakutakuwa na soko, hakutakuwa na mnada. Kwa hiyo kila mtu ajipange akijua kwamba tarehe 28 hatutakuwa na mnada. Siku hiyo hata Mheshimiwa Rais amekwisha kusema, bado hajatangaza, lakini ataitangaza rasmi unless kama ametangaza katika muda ambao mimi sijasikia, lakini mpaka jana alisema atatangaza.
Mm.
Kwa hiyo kwamba tarehe 28 itakuwa siku ya mapumziko, siku itakuwa hakuna siku, haitakuwa siku ya kazi.
Mhm.
Sasa kwa sababu ya uchaguzi na kwa sababu itakuwa ni siku ya mapumziko, hakuna kazi siku hiyo, hakutakuwa na watu wa kwenda kusimamia minada huko. Kwa hiyo hatutakuwa na mnada ili kutoa fursa ya kutosha ya wananchi kwenda kupiga kura.
Mhm.
Kwa hiyo piga hesabu siku ambapo mnada uko tarehe 28 unaangukia wapi?
Ndio. Ndio.
Hapo utakapoangukia tarehe 28 hakutakuwa na mnada siku hiyo. Kwa hiyo naomba kila mtu ajue habari hiyo.
Mhm.
Hiyo ni kuhusu mnada. Sasa niende kwenye hilo ulilolisema.
Mhm.